Chini ya miezi mitatu baada ya kuchukua uongozi kuwa gavana wa Meru, Kawira Mwangaza anakabiliwa na malalamishi yanayotaka aondolewe ofisini. Mkazi mmoja wa Meru amewasilisha malalamishi kwenye bunge la kaunti akisema kwamba Gavana Mwangaza amekiuka sheria katika matukio kadhaa na hafai kushikilia ofisi hiyo. Ben Kirui na mengi zaidi.
Chuma cha gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza sasa kimotoni na raia wa kaunti hiyo. Thuranira Salesio Mutuma akiwakilisha malalamishi katika bunge la kaunti ya Meru kutaka abanduliwa ofisini kwa tuhuma za utumizi mbaya wa afisi na ukiukaji katiba. Malalamishi dhidi ya Mwangaza yakiwa uteuzi wa Francis Mugai kama meneja mkuu wa bodi ya kukusanya ushuru kinyume cha sheria, kumpa jukumu mumewe Murega Baichu kumwakilisha katika kongamano la washikadau la USAID mwezi jana, ilhali yeye si afisa wa kaunti. Hatua ya gavana Mwangaza kutangaza kwenye mtandao wake wa kijamii wa Facebook kuwa yuko tayari kufanya kazi na viongozi wengine kwa kuwa alichaguliwa kupitia tiketi huru kukimtia kikaangoni. Mlalamishi pia anadai kuwa Mwangaza alikiuka kipengee cha 27 cha katiba na sheria ya 35 cha kaunti alipotangaza baraza lake la mawaziri Septemba 30. Uteuzi wa Rufus Miriti kama katibu wa kaunti ulikiuka sheria kulingana na Thuranira. Mlalamishi pia ametaka Mwangaza kubanduliwa kutokana na hatua yake ya kutangaza kuwa mmiliki wa kituo cha Igoji MYS ni mwizi. Mlalamishi akisema kwamba gavana alichukua hatua hiyo bila ya kuwa na ushahidi na kuonyesha kuunga mkono mumewe ambaye siye afisa wa kaunti. Hatua ya Mwangaza ya kufika bunge la kaunti ya Meru na wahuni ni kitendo kilichokosesha bunge hilo heshima kulingana na mlalamishi. Mlalamishi anasema gavana amempa mumewe funguo za afisi yake na ruhusa ya kuhudhuria mikutano rasmi. Karani wa kaunti ya Meru Jacob Kirari amesema kuwa malalamishi hayo yamepokewa na yanaangaziwa kubaini kama yanatosha kuanzisha mswada wa kumng'atua gavana Mwangaza mamlakani. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.